Kwa huruma yako Bwana uyapokee, yako ni dhaifu, Bwana uyapokee.
Kwa njia ya fumbo hili takatifu, unaimarisha na kuwatakatifuza waamini wako, ili wanadamu wote walionewa katika dunia nzima imani moja iwaangaze na upendo mmoja uwaunganishe. Kwa hiyo sisi tunaojongea meza ya sakramenti hii ya ajabu, ili tukijazwa na wema kwa neema yako, tugeuzwe kuwa na hali takatifu ya mbinguni. Kwa sababu hiyo, viumbe vyote vya mbinguni na vya duniani vinakuabudu vikiimba wimbo mpya. Nasi pia pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni tunakutukuza tukisema bila mwisho.
Vivyo hivyo, baada ya kula, alikitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na kuwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletao wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako na kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake. Tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Bonaventura msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote, apende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Leo wa 14, na askofu wetu mkuu Yuda Tadeo Ruwaichi, na askofu msaidizi Henry Chamungu, pamoja na maaskofu wote, maklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote wanaotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huu, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba utujalie tufurahie kikamilifu uzima wako wa kimungu katika karamu ya milele ambao umetuonyesha katika kupokea mwili na damu yako azizi hapa duniani. Unaishi na kutawala milele na milele.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba watazame kwa wema hawa watumishi wako waliokuja mbele ya hekalu lako takatifu, wakikutolea zaka fungu la kumi la mapato ya halali kutoka katika kazi zao, biashara zao, na pia wamekuletea sehemu ya kumi ya mazao yao ya ardhi na sehemu ya kumi ya mifugo yao iliyonona. Uwabariki na uwalinde, wawe na afya njema, wakinge na magonjwa, misiba na ajali mbalimbali. Ubariki kazi na mishahara yao, nyeshea mvua na uzuie jua kali zisinyaushe mbegu shambani mwao, wala mafuriko yoyote yasitokee, wala nzige na wadudu waharibifu wasiingie katika mashamba yao. Mifugo yao iongezeke kwa maombezi ya Mtakatifu Bonaventura, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu somo wao, wakinge na maoteo yote ya Shetani. Wajalie wadumu kukupenda na kutumikia kwa furaha, amani na moyo wa ukarimu. Mwisho wa maisha yao hapa duniani uwafikishe kwako mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Naomba tushangilie tena kwa makofi. Asanteni. Tusikilize matangazo ya Dominika. Leo ni Dominika ya sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunawashukuru wote ambao wameshiriki katika kupamba kanisa ndani na nje na katika vituo, na tunawashukuru kamati ya ulinzi kwa maandalizi walioyafanya na makundi yote kwa ajili ya maandalizi ya siku hii adhimu ya leo. Mungu awabariki sana. Leo pia ni Dominika ya kwanza ya zaka ya kiparokia. Dominika ijayo itakuwa Basi wajiandae kwa Dominika ijayo. Waliokuja na bahasha za Radio Maria msiondoke nazo. Baada ya misa yuko mwakilishi wa Radio Maria, basi wamkabidhi ili aziratibu vizuri. Usafi na usimamizi, tunazishukuru jumuiya zilizofanya usafi jana na ambazo zinasimamia misa za leo. Mungu awabariki sana. Jumuiya za zamu Dominika ijayo ni kama ifuatavyo. Mtakatifu Yohana, Mtakatifu Leo Mkuu Papa watasimamia misa ya kwanza. Mtakatifu Yohane Papa wa 23 watasimamia misa ya pili. Mtakatifu Fabiano Papa watasimamia misa ya tatu na Mtakatifu Clement Papa watasimamia misa ya nne ya jioni. Jumuiya zote kufika Jumamosi saa 9 alasiri kwa ajili ya usafi. Matoleo ya Dominika iliyopita, jumla ya matoleo yote kwa misa zote nne ilikuwa ni shilingi 7,404,400 kamili. Na matoleo ya zaka kwa mwezi wa tano, jumla ya waamini waliotoa zaka kwa mwezi uliopita mwezi wa tano ni waamini 1709, na matoleo yote ya zaka kwa mwezi wa tano yalikuwa shilingi 92,426,484. Naomba tumtukuze Mungu. Basi Kristo tutakaye kwenda kumdhihirisha kwa ulimwengu kwa maandamano baada ya misa hii aendelee kutukuzwa katika maisha yetu. Matoleo ya shukrani kwa Mungu kwa wiki hii, Jumuiya Mtakatifu Boniface na Jumuiya Mtakatifu Yustino na kanda ya Utatu Mtakatifu walikuwa na maadhimisho katika maeneo yao na kila mmoja ametoa shilingi 100,000. Priska Akei Temba anamshukuru Mungu kwa kumwepusha na ajali ya bajaji na anaomba ulinzi zaidi, ametoa shukrani 20,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayomtendea na ulinzi wa Roho Mtakatifu, ametoa shukrani 110,000. Sia na Wilfred David Kilasa wanamshukuru Mungu kwa kufaulu mitihani yao, shukrani yao 40,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema yote, shukrani yake shilingi 10,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumponya na uvimbe na kumjalia afya njema, ametoa shukrani 20,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa uzima aliyomjalia, ametoa shukrani 140,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kupata ajira na ametoa shukrani shilingi 25,000. Mama mmoja anamshukuru Mungu kwa mtoto wake kupata ajira na ametoa shukrani shilingi 10,000. Familia moja wanamshukuru Mungu kwa neema anazowajalia na wametoa shukrani shilingi 10,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 54 ya kuzaliwa, ametoa shukrani 20,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kupata kazi na ametoa shukrani 20,000. Familia moja inamshukuru Mungu kwa ulinzi, baraka na afya katika kipindi chote kazini, ametoa shukrani shilingi 500,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kufungua milango yake ya biashara na kwa watoto wake kurudi salama shule, ametoa shukrani 100,000. Na familia moja wanamshukuru Mungu kwa mtoto wao Catherine Nyamanga anapofikisha mwaka mmoja tangu atwaliwe na kwa Justin Isidori Kwembe, Inyasi Manfred Malesi, Emmanuel Shabani Ibrahim, Godfrey Pasco Malia, Noel Arbogast Levaria, Petro Agostino Tadmo, Hinki Branji Perez de la Rosa, George Gisaise Julius na Joseph Joseph Mfuko. Kadhalika, mashemasi wafuatao wa mashirika mbalimbali wanatarajiwa kupewa daraja ya upadri tarehe hiyo hiyo, tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2026. William Mohamed Kimaro, Lazaro Mnuka, Gaston Kimario, Zefrin Superius, Severin Hamza wa shirika la Wakonventuali pamoja na Leslie Chacha Ngowi ambaye pia ni wa shirika la Wakonventuali. Basi tuwaombee waweze kufikia daraja hilo wanalolitamani, na kama unajua kizuizi basi fikisha taarifa ofisini kwa paroko. Na matangazo ya ndoa kwa mara ya kwanza, ndugu Henry Semwanza na Felista Andawise Mkubwa wanatarajia kufunga ndoa tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka huu. Matinde Magaiwe Mendo na Caroline Francisco Mankuru wanatarajia kufunga ndoa tarehe 11 ya mwezi wa 7 ya mwaka huu wa 2026. Silvanus Francis Hebuye na Levina Gervas Kibati wanatarajia kufunga ndoa tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2026. Dennis Jafet Chirimi na Julia Ludovic Kimaro wanatarajia kufunga ndoa tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka huu. Innocent David Mramba na Veronica Gerald Ngungulu wanatarajia kufunga ndoa tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2026. Felix Waliha Kitalekwa na Dorina Asimwe Mwesigwa wanatarajia kufunga ndoa tarehe 11 ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2026. Kwa mara ya pili na mara ya tatu, tafadhali tusome ubao wa matangazo na tuwaombee waweze kufikia sakramenti hiyo ya ndoa, na anayejua kizuizi atoe taarifa mapema kwa baba paroko. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi baada ya adhimisho tutakuwa na maandamano ya Ekaristi, na niombe nitoe utaratibu na tujitahidi kuzingatia huo utaratibu tutakao utoa ili tuandamane kama watoto wa Mungu ambao wanajua wanachokifanya katika adhimisho la ibada. Tuepuke mazungumzo yasiyo ya lazima wakati wa ibada, wakati wa maandamano.
Anathubutu kupanda hizo ngazi takatifu na kupita mlango mtakatifu na kuingia hapa huku amevaa nguo ya kwenda klabu au amevaa nguo ya kwenda kitchen party. Naomba utofautishe nguo za kuingia sehemu takatifu na nguo za kuendea sehemu nyingine ambazo basi mnazijua wenyewe. Naomba WAWATA mzingatie hilo. Kwa hiyo naomba kamati ya liturujia, watu wasitumie vibaya sehemu takatifu. Hii ni sehemu takatifu ya Mungu, matumizi yake ni matakatifu tu, sio mengine yote yale. Kama kuna ajenda ya mtu binafsi, basi asipande hizo ngazi, aishie huko chini kabla hajaleta ajenda zake ngeni sehemu hizi takatifu za kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Na mwisho kabisa, kanisani sio sehemu ya kuchati. Unapoingia kwenye ibada ya misa takatifu, funga simu yako. Kama unaona kwamba kuna mambo mengi, basi kuliko ukwaze wengine au kuliko uje unajisi sehemu hizi takatifu, kaa na simu yako huko nje, uweze kuchati ukiwa nje na sio hapa ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Atakayeshikwa na simu, faini ni shilingi 100,000 akishikwa na simu. Kwa kuanzia Dominika ijayo, naomba kamati ya liturujia na wale wanao wasimamizi.
Baada ya hapo tutaabudu kwa dakika 3 kimya kabisa bila kuweka wimbo wowote. Nitapewa maelekezo na atakayetuongoza, na baada ya hapo tutaongozwa. Ningetamani mtokee milango hii ya huku. Yaani wakati Father anatembea na Ekaristi Takatifu, wakati tunajiandaa kujipanga kwa mistari, tutokee milango hiyo huku tuje kwenye mstari moja kwa moja kuepusha ugomvi hapa katikati. Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya machache nilikuwa niwaalike sasa.